Shalom, this is Charity and welcome back to my YouTube channel. Na leo tujifunze kidogo kuhusu helpers, wasaidizi. And somo hili ni special kwa ajili ya watu ambao wana ministry, kwa ajili ya watu ambao Mungu amewapa maono tofauti tofauti. Inaweza kuwa ministry, inaweza kuwa biashara, inaweza kuwa chochote kile ambacho Mungu amekupa. So tujifunze kuhusu wasaidizi. Tunaona baada ya Mungu kumtengenezea mtu mazingira kwenye kile kitabu cha Mwanzo, kitu cha kwanza akampa kazi, assignment. Tunaona Adamu alipewa bustani ya Edeni ailime na kuitunza. So Mungu alimpa mwanadamu kazi. Wewe kuna vision amekupa, wewe kuna kazi amekupa, wewe kuna huduma amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo huduma Mungu ambapo anampa mwanadamu huwa anatumaga na wasaidizi wa kuweza kumsaidia kukamilisha huduma hiyo. Tunamwona Yesu Kristo hakufanya huduma peke yake. Yesu Kristo alikuwa na mitume 12. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Nehemia alikuwa na maono ya kwenda kujenga kuta za Yerusalem. Nehemia yeye alikuwa mbeba maono, lakini yale maono yake Mungu aliachilia wasaidizi kuweza kumsaidia kukamilisha hayo maono. Tunamwona Ezra, tunaona watu tofauti tofauti kwenye Biblia wakiambatanishwa na watu kuweza kuwasaidia kukamilisha hayo maono ambayo Mungu amempatia mwanadamu, kukamilisha hiyo kazi ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Hata Adam pia tunaona ya kwamba aliletewa msaidizi wa kusaidiana naye kukamilisha assignment ambayo alikuwa amepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anamuumba mtu, Mungu anampa mtu assignment, lakini baada ya Mungu kumpa mtu assignment kwenye kile kitabu cha Mwanzo 2:15, kitu kilichofuata tunaona Mungu akimpa mtu huyo instructions. So Mungu anakupa assignment, Mungu anakupa vision, Mungu anakupa ministry. Kitu ambacho amekupa, baada ya kukupa hicho kitu kinachofuatia anakupa instructions mbalimbali. Kwenye instructions kuna instructions za aina mbili, kuna do's na don'ts. Nikisema do's maana yake ni vitu ambavyo Mungu anakuruhusu wewe ufanye. Nikisema don'ts namaanisha vitu ambavyo Mungu anakukataza wewe ufanye, kutokana na assignment yako, kutokana na vision ambayo yeye amekupa. Kitu fulani hutakiwi kufanywa, kitu fulani unaruhusiwa kufanya. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo, Adam alipopewa kazi akapewa instructions, alipopewa assignment ya kulima na kuitunza bustani ya Edeni akapewa maelekezo, na maelekezo yale yanapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 2:16. Mungu anamwambia kwamba matunda ya kila mti unaweza kuyala, matunda ya kila mti unaruhusiwa kuyala, isipokuwa walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Hiyo ni don'ts aliyopewa Adam. Alipewa do ya kwamba matunda ya kila mti unaweza kula kwenye hii bustani. Akapewa don'ts, lakini mti wa fulani hutakiwi kula. So wewe Mungu amekupa maono sawa, Mungu amekupa vision sawa, Mungu amekwambia fungua huduma sawa. Je, unajua instructions zako? Maelekezo yako ni nini? Kwa Samson ilikuwa asinyoe nywele za kichwa chake. Kwa Adamu ilikuwa ni kutokula lile tunda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona wote hawa ambao waliambiwa usifanye hichi, fanya hichi, tunaona wote hawa walipokiuka maelekezo ambayo Mungu aliwapa, mwisho wa siku vision ikaishia hapo. Mwisho wa siku ikaleta distractions. Mwisho wa siku ikaleta uharibifu. Mamlaka waliopewa mwanzo yakachukuliwa. Samson hakuwa na nguvu tena. Adam na Hawa wakatolewa kwenye bustani ya Eden. So lazima uwe makini na instructions ambazo Mungu anakupa kwenye hiyo vision aliyokupa, kwenye hiyo ministry aliyokupa, kwenye hiyo biashara aliyokupa. Kuwa makini na instruction, ujue vitu gani unaruhusiwa kufanya, ujue vitu gani unaruhusiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kumpa mwanadamu instructions, sasa Mungu akaja akamletea helpers. So Mungu hamletei mtu wasaidizi kabla ya kumpa instructions. Mungu hamletei mtu msaidizi kabla ya kumpa mtu kazi. Anampa mtu kazi, anampa mtu instructions, ndio anatuma wasaidizi. Sasa wewe huwezi kusema kwamba unahitaji wasaidizi kwenye huduma yako wakati haujui instructions za huduma yako. Huwezi ukasema kwamba unahitaji wasaidizi kwenye biashara yako wakati haujui, yani hauna clear vision.
Hauna clear vision ya ambacho unatakiwa kufanya. Hauna clear vision kitu gani ambacho Mungu anataka wewe ufanye. Ili Mungu atume wasaidizi, lazima awe amekupa maono, lazima awe amekupa instructions. Hapo ndo tunaona Adamu anakuja analetewa msaidizi. Lakini wasaidizi hao unatakiwa kuwa sensitive pia, kwa sababu Mungu atakuletea wasaidizi tofauti tofauti. Unatakiwa kujua yupi anatakiwa kukaa kwenye position gani, yupi anatakiwa kubeba responsibility gani. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamletea Adam akafanyisha kwenye ule mstari wa 16, mstari wa 19 mlango wa pili kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawahitaji. Na kila jina ambalo Adam alimwita mnyama ndilo hilo lilikuwa jina lake. So Mungu atakuletea wasaidizi, ataangalia aone kutokana na maelekezo niliyokupa, kutokana na vision niliyokupa, je, unaweza kutambua huyu msaidizi nilokuletea anatakiwa akae kwenye position gani? Huyu msaidizi nilokuletea anatakiwa akae kwenye position gani? Huyu labda ni mweka hazina, unatakiwa kujua. Huyu labda ni mkatibu, unatakiwa kujua. Usikosee. Biblia inasema kwamba kila jina alilomwita Adam, hao wanyama ndio hayo yakawa majina yao. Lakini Mungu akaona ya kwamba katika hao wote hakuwepo wa kufanana na Adam. So kuna wakati hutakiwi kuwa na pressure sana kwamba Mungu, mbona umeniletea watu fulani lakini hujaniletea mwenyekiti? Mbona umeniletea wasaidizi hawa lakini hujaniletea katibu? Mbona umeniletea? Mungu anajua nani anastahili kuwepo kwenye hiyo vision yako. Mungu anajua nani anastahili kuwepo kwenye hiyo ministry yako. Nani anatakiwa kuwa kwenye timu yako? Nani anatakiwa kuwa kwenye timu yako? He knows. Yeye anajua. Yeye anajua, atakuletea. Anapoona mtu fulani amepunguka, atakuletea. Lakini pia unatakiwa kuwa makini sana, tena unatakiwa kuomba ili usije ukakosea. Mtu anapokuja ujue huyu anatakiwa kukaa position gani. Unaweza wewe ukawa hauko sensitive usielewe, lakini omba Mungu akwambie kwamba huyu nimekuletea hatakiwi kuwa mweka hazina, huyu nimekuletea anatakiwa kuwa katibu. So lazima uombe ili ujue, ili uweze kuwaweka kila mtu kwenye position yake na majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuletewa wasaidizi, unatakiwa kuwa makini sana, unatakiwa kuhakikisha ya kwamba kila msaidizi uliyoletewa au timu yako yote, ita timu yako yote, uwaelezee maono yako vizuri, clear vision, waelezee pia maelekezo ambayo Mungu amekupa, vitu gani hamtakiwi kufanya kwenye ministry, vitu gani ambavyo mnaruhusiwa kufanya, waelezee vizuri, waelewe maelekezo. Tunaona baada ya Mungu kumletea mwanadamu msaidizi, ndipo ambapo shetani alitokea. Shetani hakuhangaika na mbeba maono, shetani hakuhangaika na Adam, shetani alihangaika na msaidizi ambaye aliletwa. So kwenye timu yako shetani atahangaika, atatafuta wa kuhangaika naye, atumie kama mlango wa kuweza kuingia kwenye ministry. Na shetani anachokuja, anakuja after maelekezo ambayo nyinyi mmepewa, maelekezo ambayo wewe umepewa. Sasa kama ukiwa haukuelezea vizuri timu yako kuhusu maelekezo ambayo Mungu amekupa, hapo ndipo panapokuwa na changamoto, hapo ndipo panapokuwa na tatizo. Mtu anatumika kama mlango wa kuruhusu uharibifu kwenye hiyo vision ambayo Mungu amekupa. Mtu anatumika kama mlango wa kuruhusu uharibifu kwenye hiyo ministry ambayo Mungu amekupa. Waelezee vizuri maelekezo ambayo Mungu amekupa. Waambie do's and don'ts kwenye hiyo ministry. Waelezee vision yako vizuri, clear, waelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itakusaidia kuwa na timu nzuri, hiyo itakusaidia kuweza kushindana na adui anapojaribu kutaka